Your pastor. Sikia hapa kwenye Second Timothy, utasikia vile Paulo anazungumza haya maneno na uchungu, kuanzia mstari wa 10 anasema, maana Dema aliyeniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Utwae Marko mlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo uniletea ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yangu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akaniita, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nitaokolewa katika kinywa cha simba. Sema amen. Unasikia barua ya Paulo aliyokuwepo anaiandika kwa sababu ya Timotheo. Anamwambia wote niliokuwa na hudumu nao, akina Tilo, akina Iskanda, wote wameniacha, wamekuwa wakiongea ubaya juu yangu. Imagine kama hivi sasa nafanya na kazi na Devin na Pastor Felix na kina Msmachari na whatever. Una imagine uko na wao, lakini kama hauko na wao, mnapanga hii lakini back inahitaji na kizungu, wanakuanguruza your back, they scratch your back. Unawaambia tuendeni, wanakwambia sawa tuendeni, lakini hiyo kuendelea hivi ni kama hawatoki pale walipo. Baadaye ukianguka wanakucheka. Paulo akasema especially Iskanda aliye mvuvi wa shaba, mwanzo mtu niliyemdhamini amenigeuka kwa kuniongea mabaya. Imagine mtu ambaye anakuongea mabaya sio kutoka nje. Don't expect somebody to fight you outside, but yule anayekupiga ni yule aliye katika plot yako. Yule anayekupiga ni yule mnaomba pamoja. Yule anayekuongea mabaya ni yule mnayetembea pamoja, ukimpa siri za maisha yako, huyo ndiye anayekupiga vita.
Ile inawaka. Ile tena waka. Ile taa iwe inawaka.
Paulo alimdhamini sana Iskanda kwa maana alikuwa ni kijana mwenye bidii, lakini mwisho wake aliingia roho mbaya ya kunena kuhusu utumishi.
Pana giza.
Lakini Paulo akasema, mimi sitapigana na yeye, lakini najua Mungu wangu atanilipia mabaya yangu. Na akaambia Timothy, usilipe mabaya, usihesabie mabaya, waache, kwa maana Mungu aliye hai ana uwezo wa kuwapiga.
Kama sio
Lakini kuna mtu mmoja niko naye hapa ameamua kwamba hata niondokea, jina lake ni Luka. Amesema no matter what, yuko nami hapa. Kwa hivyo ninaomba pahali huko Timotheo, tangaza habari njema zile ulizosikia kwangu, ili wengi wapate kuokolewa kupitia mimi. Amen.
Amen.
Defend your pastor if you value your pastor. Eh? Am I talking to someone?
Yes, sir.
Defend your pastor if you value him. Mtetee kama wewe unajua dhamana yake.
Amen. Hakuna kitu kibaya uwe kanisani lakini kama hauko. Wengine najua wako hapo wanangojea tu wajue ni pasta na nani. Akiwa watu wanaishia. Ndivyo chama. Kuna wengine wanangoja tu. Nitaka nione mimi lakini akioa hanioni. Wengine wako hapa tu wanasema wacha niangalie ni nani. Yapeleke taarifa. Mambo ambayo hujasikia utaanza kuyasikia. Kwa nini hakuongea saa hii? Kama ni kuongea za saa hii. Usiongee baada ya pasta kuoa. Eh? Amen. Ongea saa hii, wacha kuongea akioa. Kuna watu wako hapo wanangoja. Kwanza nyinyi vijana eh. Unajua nilivaa ile pete sababu yenu nyinyi. Kwa sababu sijui nyinyi, kuna watu wako hapo wananisumbua sana na messages. Let me talk you the truth. Wako hapa. That's why sasa nikasema ni furaha kwangu kwa maana hivi karibuni naenda kuoa. Ndio mahali yuko aumie. Aniache. Praise the name of God. Value your pastor kama unampenda. Usiwahi kubali mtu aongee ubaya kuhusu pastor wako. Kama mumeomba na yeye ukaona muujiza, akianza kusema ni devil worshiper, mwambie why? Kama ni devil worshiper ni yeye na Mungu. Siku atakapokufa atahukumiwa na Mungu mwenyewe. Lakini mimi najua dhamana ya huyo kuhani. Aliniombea nikapona ukimwi. Period. Hiyo alichukua majini, hiyo alichukua madevil worshiper, hiyo ni yake, siyo yangu. Huyo mtu utakuwa umemshinda. Aikwambia mimi yone namuona Pastor Casablanca na hapo hivi. Mwambie ulimuona wewe, sio mimi. Kama alionekana Casablanca ni yeye na wewe uliyemuona. Lakini kile ninachojua, pasta wangu huwa ananibariki sana akihubiri. Pasta wangu huwa ananibariki sana akiniombea. Pasta wangu ananibariki sana anapoona ananiekelea mikono na sijaanza kubariki. That is how you value your pastor. Praise the name of God. Unakuta watu wengine wanasema huyu pastor tu mambo yake ni pesa, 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 pesa. Huyu pastor kazi yake ni kunyanyasa nyanyasa watu. Mwambie mimi kwangu sijanyanyaswa. Lakini wewe kama unaona kunyanyaswa, mimi sijaona kunyanyaswa. Naona faida kubwa kwa pastor wangu. Value your pastor. Value your pastor. Timothy alijua, Paulo alijua kuna ghadhabu kwa wale wanaopiga watumishi wa Mungu. Alijua. Na ndio maana namwambia Timotheo, wachana na wao, najua hesabu yao iko. Niko. Pia Isaya anasema ukimaliza kuharibu na wewe ngojea kuharibiwa. Ukimaliza tu kuharibu na wewe ngojea kuharibiwa. Kwa hiyo hakuna siku utaua kwa upanga ukapata amani. Hakuna siku utaongea mabaya kumhusu pasta kwa kumkata kwako yatakosa kuja. Lazima atakuja. Amen. Lazima atakuja. You have to defend your pastor. Watu waliongea habari Ng'ang'a ni mlevi, Ng'ang'a wote ametukana, lakini kwa sababu wale watu wanajua dhamana ya Ng'ang'a. Sawa, ametukana, amenena, lakini kwa sababu wanajua value ya baba yao, ndio maana hawakutoka kanisani. Wako hapo hapo tena, kanisa bado limejaa. Amechukuliwa ma TV akaonyeshwa kwa baa, sio ameonyeshwa kwa hivi, lakini bado kanisa limejaa. Kwa nini? Because they know how what they get from Ng'ang'a, kwa sababu they know how he value. You have to value your pastor. Hata usikie nini kulihusu, na kama nilikubariki, simamia kwa sehemu yako. Wajua shetani anaweza tumia anything, anything akutoe for your destiny. Na ndio maana Yusufu akasema, nitawapatia zile ndoto ndugu zangu niliyoota na sitaogopa. Na alipoambiwa, alipoeleza ndoto zake, Bado walimgeukia na watu wakamrusa ndani ya shimo akufe. Lakini mwisho wake Waisraeli wa Misri wakawa wanapita wakamuuza huko, lakini ndoto yake hakuachia, bado alikuwa anaishikilia, kwa maana alijua ipo siku ndugu zake watamwangukia. Amen. Ni nini unapata kwa pasta wako? Ni nini pasta wako ashaipata faida, ashaikupa faida katika maisha yako? You have to value your pastor. Amen. Nashukuru sana kwa kanisa la Jesus Anointed Ministry. Hawajafikia hiyo kiwango cha kudharau pasta wao, kuongea habari za pasta wao. Wakati wowote unaongea hata pasta wako kama hayuko, let me tell you something, yuko mtetezi wake, Mungu wake yuko. Daudi alikuwa mbaya, lakini bado Mungu alikuwa anamuona. Amen. Wewe endelea kuongea hata kama mimi siko pale. Unaongea kuhusu pasta, unaongea kuhusu pasta. Unasikia Paulo anasema waache, kwa sababu hesabu yao iko. Mungu atanilipia kwa mabaya. Kwa hivyo kumaanisha si pasta analipanga mabaya, ila ni Mungu anapiganga wale watu kwa mabaya. Yeah. Praise the name of God. Value your pastor. Na wewe utapata kilicho kizuri kutoka kwake. Nataka kutoka siku ya leo, kama kuna mtu hakuwa ananidhamini, anza kunidhamini kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa haunivalue, anza kunivalue kuanzia leo, ili na mimi niweze kukubariki, ili na mimi niweze kubadilisha maisha yako, ili mimi niweze kubariki nyumba yako. Hebu angalia sasa hii mambo yako imeanza kuharibika kwa sababu tabia yako, ukikaa Wachira, ukikaa Ng'ang'a, ukikaa sijui nani. Amen. Nilikwambia kitabu cha Mathayo inasema hukumu ya wachungaji iko na nani? Na yao ndio itakuwa kali kuliko yenu. Amen. Na itaanza kwao. Praise the name of God. Kama hakuhubiri habari njema, kama kuna dhambi alitenda hakuiacha, bado anaiendelea, adhabu yake iko siku atakapokufa. Amen. Lakini kama moyo wake kwa kile kitendo alitenda alihukumika akaacha. Amen. Na wewe bado wafikia yale mambo ya kile kifungo, labda alikuibia, labda alifanya hivi, labda yeye alienda akaongea na Mungu, Mungu akamsamehe. Wewe bado uko na yale maneno, unakuta nyumba yako inazidi kuharibika. Praise the name of God. Watumishi wa Mungu si watu wa kunyoshewa kidole. Unaona huyu David anasimama hapa, ukimnyoshea hivi tu, yeye hataongea mabaya kuhusu, lakini ukitoka unakutana na Mungu. Amen. Unaweza kuona dhambi zinaanguka yenyewe inakupasukia. Unaona mambo watu wanasimama na kupiga vita. Unaona kwa ploti watu wanainuka tu unasema sisi hatumtaki huyu. Huyu ni mchawi. Na wewe unaomba na kulisaika. Unalisaika na roho lakini unaambiwa wewe ni mchawi. Ni kwa sababu ya kupiga watumishi wa Mungu. Amen. Value your pastor. Wewe nisiongee sana kwa sababu sina muda. Hiyo scripture nyingine nenda usome mwenyewe First Timothy chapter 3 verse 7. First Timothy, moja niisome tu mstari wa 7. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mitego ya Ibilisi. Sema amen. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama ya mtego wa Ibilisi. Anastahili kushuhudiwa. Wewe ndiye utasababisha watu walio nje waongee habari nzuri kumhusu pasta wenu. Amen. Pasta wako akivaa vibaya, amen, watu wa nje watamuongea, lakini yule aliyesababisha hayo ni wewe. Pasta wako aongewe huko nje. Am I talking to someone?
Yes, sir.
Praise the name of God. Anasema sifa nzuri zitoke huko nje because of you. Hebu jaribu kustiri pasta wako, hebu jaribu kuongea mazuri kumuhusu, ili watu wa nje waone sifa yako. Ukiongea ubaya kule nje, ujue sio wote walio neno ambalo ulioongea Kwa Wachira, na mwanzo vile Wachira sasa anajulikana Likoni, inaenda inasambaa, inasambaa, inasambaa. Utakuta mtu ambaye hajaokoka hawezi kuokoka. Amen. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kuokoka kwa sababu maneno uliyozungumza wewe yamemvunja moyo tayari. Value your pastor. Amen. Ili apate sifa nzuri kule nje. Ukiona mtumishi wako ameishiwa na nguo, kimbia dukani mnunulie nguo. Wachani kufinyana finyana huko katikati. Ama mkitoka pale nje unaanza kusema, unaona pasta kiatu yake aliyovaa kina mdomo pale mbele. Mimi niko pale lakini kuvaa kwake huwa mimi hanifurahishi. Nenda dukani, nunua kiatu mletee. You value your pastor. Na mtu ako pale nje hataona mdomo wa kiatu, ataona kiatu kipya, ataona utukufu kwa ule pastor. Na kule nje watasema kweli wale washirika wanajua kumjali pasta wao. Watu wakiwa kule nje wanasema, ah, unaona yule pasta, badilisheni ile gari iko pale ya miguu miwili, leteni ya miguu minne. Watu waseme, ah, wale washirika walinunulia pasta wao. Hakuna kitu kizuri kama sifa zikiongewa kutokana na mazuri yako uliofanya kwa pasta wako. Eh, eh, haleluya! Wakati pasta wako anatembea akiwa anavaa nguo 40,000 peke yake, wakati watu wanazungumza mahali wako wanasema, hey, yule pasta ako smart, jua anaeleza wewe. Amen. Baraka automatically zinakuja kwako because you have known how to value your pastor kwa njia ya kumtetea. Amen. Let's go to the point number two. Point number two. Number four. Value your pastor with a gift. Value your pastor with a gift. Value your pastor with a gift. Ona dhamana kwa mtumishi wako kwa kumpa zawadi. Unakaa hivi unasema, pasta wangu anafaa hii, pasta wangu anafaa kile. Hebu tuende hapo kwa hiyo scripture uone kitu. Kitabu cha, ngoja nikuonyeshe, kuna watu walivalue Second Kings, Second Kings, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili chapter 4, Wafalme wa Pili chapter 4 verse 9, verse 9 kutoka 9 na 10, mstari miwili peke yake. Sikia vile inasema, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo anaingia humo. Amen.
Amen.
Huyu ni bibi ya Gehazi, jina ambalo lipewa sifa. Anamwambia mumewe, huyu mtu kila mara tunamuona anapita hapa daily kwa hii njia ya kwetu kila siku. Mke wa Gehazi akamwambia mumewe, huyu mtu ninamuona ni mtu wa Mungu, tena mtu mtakatifu. Kwa nini mume wangu tusitengeneze kanyumba kwa ukuta hapa kwa nyumba yetu, kama ni ukuta kama huu hapa kwa ukutani hapo, tutengeneze kanyumba kadogo, tuweke kitanda, tuweke taa, tuweke godoro, ili huyu mtu wa Mungu anapopita analala pale. Hebu angalia the value ya yule bibi ya Gehazi aliyoiona kwa mtumishi, akaona huyu mtumishi wa Mungu anafaa kugawiwa ama kupewa zawadi ya kujengewa kanyumba, a gift. Bible inasema ukiendelea kusoma, mke wa Gehazi Walikuwa bado hawajabarikiwa kwa mtoto na mtoto. Amen. Walikuwa bado hawajabarikiwa. Na yule mtu wa Mungu alipoingia pale akalala pale, aliuliza, leta hiyo mwanamke kwangu. Akamwambia, Mungu ananiambia mwakani kama huu utabarikiwa na mtoto. Mwanamke huyo akashangaa na akacheka, akamwambia, wewe mtumishi, wacha kunipatia maneno ya mzaha wewe. Wajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Wacha kunipa maneno ya uzaha. Unabii unautoa usiutoe kwa uzaha. Hebu niambie ukweli. Akamwambia, mwakani kama huu utabarikiwa. Kwa sababu ya kupatia pasta wake a gift. Oh my God. Mke wa Gehazi akapata mtoto. Your blessings, whatever you need in your life, hebu jua kuvalue your pastor with a gift. Sijui kama kuna mtu nabariki mahali. Hebu jua kuvalue, fanya kitu kwa mtumishi wako, kitu ambacho akikaa hivyo atakuwa na kukumbuka. Eh? Kuna mtu sasa namkumbuka. Hii ni pesa nyingi sana. Wewe angalia, ni kitu ndogo lakini kina thamani. Nikiwa nao namna hii, mahali yuko Mungu anamkumbuka. A gift, hii ni gift. Jina Bwana lipewe sifa. Is a gift. Ameleta kwa sababu anajua value ya mtumishi wake, na kile ambacho kitakuwa kama kizuizi kwa maisha yake Mungu anakiondoa automatically. Unajua kuna vitu vingine pasta havitaki wekelewe mikono kila siku. Bora baba, Mungu ananiambia kuna uchawi wa jirani wa kaka ule pale. Kama wataka ule uchawi uishe, zawadia your pastor with a gift. Automatically uchawi unaondolewa. Kama nimekuombea, kama umeombewa raundi kama nne hauja change, do something. Labda Mungu anangojea uzawadishe a gift to your value of your pastor. Umzawadie tu. Ile shida labda amekuombea raundi nne na haijatoka. Labda Mungu anataka umpatie gift ile shida iishe. Huyu mwanamke si eti hakuombewa. Aliombewa na alikuwa anamjua Mungu. Na alikuwa ameokoka vizuri, kwa sababu mtu ambaye aliokoka hutambua mapasta. Kwa hivyo huyu kwa sababu alikuwa ameokoka ndio maana alitambua pasta, kumaanisha kuokoka kwake aliokoka sana. Analisaika sana na pasta wake wala njaa. Analisaika sana. Ukitoka hapo you are the same. Huyu alikuwa ameokoka vizuri, tena vizuri sana, but hakuwahi barikiwa na mtoto. Hakuwahi. Kila siku anaenda kanisani, kila siku anaweka mikono juu, kila siku anaongea na lugha, kila kukimbwa yeye anaimba zaidi, anacheza kabisa, anafanya mambo. Ukiona kweli huyo mtu anamwimbia Bwana, lakini akitoka is the same. Ako vile vile. Nyumba inamngojea kulala njaa, nyumba inamngojea madeni. Kama umeombewa raundi tano hujabadilika, value your pastor with a gift. Patia pastor wako zawadi. Patia tu pastor wako zawadi. Nenda pale supermarket, angalia kile kizuri kinaweza mfaa, ukileta. Kuna mwingine aniletea bagi hapa. Bila leta hiyo bagi, bagi kubwa. Amen. Sikumwambia ndio letee bagi. Lakini alikaa akaona my pastor anavaa bagi. Akavaa hiyo akaleta zawadi. Hata yeye mahali huko utakuwa unamkumbuka. Unajua wakati namkumbuka ndio nayo Mungu anazidi kufanya mambo. Oh my God. Hallelujah. Mungu anazidi kumfanyia makubwa kwa sababu ya kutoa zawadi kwa pastor wake. Give your pastor gifts. Mwanamke huyo hakuwa na mtoto na alikuwa ameokoka. Kwa kumaanisha maneno yako David uliyozungumza jana kwangu nyumbani, ati kwamba kuomba sana, nimekubaliana maneno yako jana. Vile David alikuwa kwangu jana akahubiri neno mzuri sana, na akatuambia, akaambia wale watu walikuwa pale, wacheni niwaambie, kuomba sana, kurahisika sana, kuchukua masaa 5 kuomba sana sio kubarikiwa.
Kubarikiwa ni kutoa. To give. That is a blessing. Ukitoa tu utabarikiwa. Na nikakubaliana na yeye, nikajua kumbe tunaombanga sana. Ndio nikaanza kuangalia mwanamke alikuwa ameokoka sana, lakini hana mtoto. Mwambie jirani yako usimguze. Umesikia? Lakini wewe ndumwire ndumutarie, mwambie umesikia hiyo. Kuomba sana sio kubarikiwa. Hey, kufunga sana sio kubarikiwa. You have to know how to value your pastor by giving him or her a gift. Sijaiona mtu amemsogeza, amemshoneshea, amemsogezea, amemtumereria Devini nywele, kumtumereria ile sijaiona. Sijawahi ona mtu ameenda dukani akanunua material akamwambia Devini, hii ni yako, ama Pastor Felix, hii ni yako. Sijaisikia Devini ameniambia, kwa sababu watumishi wao wanachia kiutumishi, kwa hiyo hajaniambia. Eh? Amen. Sijawahi ona mtu ameletea material akanambia pastor, tengeza suti. Sijawahi ona. Amen. Sijaona mtu ameenda dukani akaleta kiatu. Value your pastor and your life will change. Kuna vitu havitaki ubandike mikono. Kuna vitu havitaki nikutolee unabii. Vinataka wewe uteke na action to know a value of your pastor kwa kumpatia zawadi. Amen. Amen. Juzi nilikuwa naangalia picha ingine kwa YouTube ya pastor. Alikuwa anahubiri kanisani. Huyo pastor hakuwa na mavazi. Yeye anahubiri. Kumbe ile kuhubiri kwake kuna mgeni alikuwa ameingia kwa kanisa, kama vile umeona undugu ametoka hivi. Huyo jamaa yeye akatoka akaenda town. Kwa sababu alipomwangalia pastor namna hii alijua waist yake, akajua anastahili kuvaa vipi, anastahili kuvaa aje. Na huyo pastor alikuwa anatembeanga na baiskeli. Nimeona kwa YouTube. Akaenda, akaingia kwa akaunti yake. Akasoma na akaunti, akatoa pesa nyingi sana sababu alikuwa ni Nigeria huko lakini. Akatoka akaenda kwa duka, akanunua jeep kubwa. Alafu kule kwa boot akajaza mavazi na maviatu vya kila design. Alafu akakuja akaipaka hapo nje. Alafu akarudi kwa ibada. Sasa akawa bado anaendelea na ile injili. Anahubiri. Anahubiri. Alipomaliza sasa akasema, ni nani ambaye anaweza kutoa ushuhuda kwa ajili ya neno la siku ya leo vile imembariki? Yule ndugu akasema, mimi niko na ushuhuda ya vile neno limeweza kunibariki. Akakuja pale mbele akamwambia, Pastor, umenibariki kwa neno lako na kusema ukweli limenifanya moyo wangu uungue na nilie sana kwa ajili ya vile wewe ulivyo. Nimeona ndani yako uko na kitu, lakini cha kuhijirisha kwa wewe mtumishi akionekana. Nikiwa kama mtoto wako, mimi ni mgeni, nimekuja kuidhirisha kilicho nje ya kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Akasema, niitie mzee mmoja wa kanisani kwako, ni mtume mahali. Akamwita, akamwambia nenda. Alipoenda ile kanisa ilikuwa na mlango mkubwa, akaambia watu wa kule nyuma, njooni mbele na viti vyote. Akaenda akachukua ile ilikuwa inaingia pale, ilikuwa ni gari, na ndani ya buti kukatolewa mavazi. Huyo pasta akashangaa, huyo pasta akashangaa. Alipotoka yule mtu aliyefanya vile, kutoka hapo alienda abroad. Amen. Alienda nchi za nchi. Aliporudi ilikuwa ni kamuvi. Aliporudi akaja akamwambia pasta, kule abroad nimeenda nikabarikiwa sana na wazungu na magorofa sita, na sijui hizo ghorofa zitaenda wapi. Moja nimetoa kwa ajili ya kanisa na moja nimetoa kwa ajili ya
Amen.
Akasema, Mungu wangu, hii kwangu inaweza fanyika. I know there is somebody Mungu atatumia kama chombo afanye kitu kwa Pasta wake afanye kitu kwa pasta wake. Amen. Tusome, soma John chapter 12 uone pia kuna mwingine aliona umuhimu wa pasta wake ama kiongozi wake. John chapter 12 verse 9. So, verse 3, sorry. Sikia vile inasema, basi Miriamu akatoa ratili ya marahamu ya nado safi yenye dhamana nyingi, akampaka Yesu miguuni, akafuta miguu yake kwa nywele zake, nayo nyumba yake ikajaa harufu ya marahamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwanamke Mariam hakuona kitu ambacho anakitoa kuwa kwake ni hasara. Oh my God. Alijua hiki na kitu, na hakutoa kitu ovyo ovyo, alitoa kitu cha dhamana. Biblia inasema mafuta hayo yalikuwa na dhamana kubwa, lakini akayatoa. Ukiangalia kule kuna wengine walilalamika wakimwambia, kwa nini hayo mafuta tusiuze tukasaidia maskini? Lakini Mungu akaona roho zao hawataki kusaidia maskini, lakini wanajipenda wao. Praise the name of God.
Amen.
Yeye alitoa kitu ambacho anajua ni cha dhamana, kitaguza roho yake, kwa maana alijua value ya Yesu Kristo, alijua value ya huyu jamaa, ni mtu aliyo na neema ya kipekee ya kusaidia ulimwengu. Akamwaga mafuta yake, hakutaka kujua ni ya pesa ngapi. Kuna mtu hapa kama mna mtu hapa afanye kama Nigeria, kucheza tu, ukuja na noti uanze kufanya fanya hivi, hata watu wenyewe wajua. Ha? Kunayo sasa hivi nahubiri, kuna mtu anaweza chukua saa hii pesa hapo kwa mfuko wake akaja akaanza kumwogesha pasta akihubiri. Hapo labda mpaka nilisaidi. Eh? Sabina, kwa Sabina. Hapa mpaka nilisaidi. Sijaona mtu ameingia hapo kwa pocha akatoa noti. Akasema huyu pasta ananibariki sana. Vile anavyotembea ananiogesha. Oh my God. Huyu mwanamke hakuona hasara. Mafuta yalikuwa ni ya pesa, lakini hakuona hasara kuyamwaga chini kwa ajili ya anointed one, kwa sababu ya mpaka mafuta. Hakuona hasara, kwa maana alijua nikimwaga hivi iko na faida yake kwa maisha yangu. Jina la Bwana liinuliwe. Roho ile ilikuwa ya uasherati ndani yake ikaisha, na akawa kiongozi wa watumishi wa kina mama ndani yake. Hebu fanya kitu cha kuzawadia pasta wako. Wajua pia huduma iko ndani yako huijui, itatokana labda kwa kumzawadia pasta wako ilipuke. Mariam Saidi pasta. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni mtumishi saa hii kwa sababu alijua dhamana, na ndiyo maana alipofanya vile nyumba yake akaitenga, akasema hii nyumba itakuwa ni ya watumishi kukula hapa na kukunywa, mpaka mtoto wake Marko akakumbuka. Do something. Value your pastor with a gift and your life will be changed. Kuna msichana mmoja anaitwa Linda Mjaluo, wala wa zamani hapa wanamjua, ndiye alitusupport kununua hizi vyombo na vyote wasubiri sasa hivi. Alikuja akanichukua akanipeleka Uchumi, akanambia, "Pasta, chagua kile unataka." Mimi nilienda pale kwa nguo za rais kwa sababu namhurumia, nikaokota nguo mbili. Akaja akaniuliza, "Pasta, unafanya nini? Hii sio mavazi yako, nenda ile sehemu ya pale juu." Mimi nienda, wajua Waikuru, kitu cha kwanza ukitaka kujua kama ni Mkikuyu anaangalianga bei. Anaiacha haraka sana. So nilienda hata pale nikastuka, lakini akaniambia hiyo ndio sehemu yako, chagua ile nguo wataka. Nikachukua nguo moja ilikuwa ya Italy. Amen. Suti, shati, tai na trouser na kiatu na socks na mshipi.
Huu mshipi nimevaa huu ni 10,000. Ulinunuliwa na huyo mama, huyo msichana. Hii unaona nimevaa 10,000. Ukiangalia unaona unakaa vibaya. But it's 10,000. Nguo peke yake vile nilikuwa nimevaa nguo peke yake hivyo ilikuwa 40,000. 40,000. Na dada akaja akainuliwa, anafanya pale KPA opposite. Hapo juu kwa ghorofa kwa mafuta anafanyanga hapo Ulinda. Akaenda alipofanya hivyo, akaenda akainuliwa na huyo Msomali, akamwambia kuanzia sasa nitakupatia 110,000. Laki moja, elfu, laki 110,000. Laki ni 10,000. Alipoenda hivyo akafanya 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 akafanya, akainuliwa tena, akaja akatunulia vyombo. Akainuka tena, akainuliwa cheo ya juu, akaongezewa mshahara akapewa 180. Amen. Akaja akafanya harusi, akanialika hoteli kubwa kule, ukienda utafikiri unaenda London. Walikuwa ndio huko Diani Beach. Mahoteli yako kule utafikiri uko London. Nikaingia nikauza hii bado ni Kenya. Kulikuwa na unajua kusoma ni kitu cha muhimu sana. Na kuomba wewe uliye shule endelea kusoma. Nikashangaa, huu bado ni Kenya huu. Nikaingia ndani sababu tulikuwa tunaingia na kadi. Sababu mtu alilipa masaa matatu elfu milioni 5, 3 hours, 5 million. Masaa only 3 hours, milioni 5. Sababu aliolewa na MP Kizungu. Imagine, yani ametoka from zero akaenda akiinuliwa tu. Kwangu alikuwa analeta.